Nam sadakta kabisa. Hamjambo watazamaji wetu wa kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Karibu niweze kuwapasha yale ambayo yamejiri katika taifa lako tukufu la Kenya. Mimi nafahamika kama Mr. Eagle 8. Tafadhali kile ambacho nakuomba, sogea karibu, tusonge mbele pamoja. Nadhani kwamba katika taifa letu wajua kwamba serikali haswa hahitaji mtu ambaye anazungumza ukweli kabisa. Narejelea nini? Nani anakumbuka Moses Kuria kipindi ambapo alisema kwamba mafuta yataongeza hapa nchini mpaka mwezi wa tatu? Aliweza kuhamishwa kutoka Wizara ya Biashara akachukuliwa katika Wizara ya Utumishi wa Umma. Sasa hivi kuna huyu Controller of Budget ama ukipenda mthabiti wa bajeti ama msimamizi wa bajeti Bi Margaret Nyakang'o aliweza kusema kwamba serikali inalipa wafanyakazi wengine wa serikali mishahara yao mara tatu, yani 3 times per month. Kama mtu alikuwa anapaswa kupokea 60,000 per month, unakuta kwamba hiyo 60,000 imekuwa times 3, analipwa 180,000 per month. Vilevile akaweza kumuonya William Samoei Ruto akimwambia kwamba hizi taxes zako sasa ambazo umeweza kuwekea Wakenya zimepita kiasi. Unajua Kenya Kwanza wameanza kufanya nini? Wanataka kumng'oa mamlakani Margaret Nyakang'o baada ya kuweza kusomea serikali pamoja na kuweza kufichua siri ya serikali kwamba serikali inalipa mishahara mara tatu kuelekea kwa watu fulani hapa nchini. Kile ambacho nakuomba, andamana nami tusonge mbele pamoja ili niweze kukupakulia haya pamoja na mengine tena zaidi. Jina langu jinsi ambavyo nilikufahamisha nafahamika kama Mr. Eagle 8 na hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media. Mtazamaji wangu, bila wewe hatungekuwa tumeweza kusonga mbele. Kwa hivyo wewe ni mtu wa maana, nachukua sekunde moja kuweza kukupa shukrani, pamoja na wale ambao ni wageni ambao umeweza kujiunga nasi kwa siku ya leo, tunawakaribisha kabisa jinsi nyumbani. Cha pili, kile ambacho nakuomba, chukua sekunde moja upige subscription, kisha uweze kuturn on notification bell. Ukishafanya hivyo utakuwa umejikatia tikiti ya moja kwa moja kupokea matukio yetu kabambe kabisa, kipindi ambapo unatusemeza, tuambie eneo ambalo ulipo. Karibu tusonge mbele kabisa. Sikiliza, Aaron Cheruiyot calls for controller of budget to resign over cash 1 billion budget inflation revelation. Kwa lugha ya Kiswahili ile ambayo tunaelewa, kwa Waswahili wenzangu, huyu seneta wa Kericho ambaye anaitwa Aaron Cheruiyot ameweza kusema kwamba anataka mthabiti wa bajeti ama msimamizi wa bajeti Bi Margaret Nyakang'o aweze kujiuzulu kutoka kazi yake mara moja baada ya kuweza kufichua kwamba serikali imeweza kuzidisha bajeti yake kwa bilioni 1. Yaani serikali huwa inatenga pesa fulani kando na iliweza kutenga pesa fulani kando ambazo ni bilioni 1 ambazo wanalipa wafanyikazi fulani 3 times kwa ile salary ambayo wanapaswa kupata per month. Yani in short, hii serikali ama serikali huwa haitaki kabisa mtu ambaye anachanua Wakenya. Kumbuka kwamba Bi Margaret Nyakang'o ama Nyakang'o kuniradhi, aliweza kuwachanua Wakenya kwamba unaona hizi taxes ambazo mnalipa per month, hizi nyingi nyingi ambazo mnakatwa, hizi taxes, kuna watu ambao wanalipa mishahara mingi ambayo haipaswi. Unakuta kwamba SRC imeweza kusema kwamba mfano Margaret Nyakang'o aweze kulipwa tuseme for example 100,000 per month, kwa sababu yeye ndio controller of budget. Sijui anapokea pesa ngapi, lakini tumetumia tu mfano. SRC iseme kwamba Margaret Nyakang'o apewe 100,000 per month, lakini sasa serikali juu haitaki Margaret Nyakang'o aweze kufichua siri fulani za serikali, wanaamua kuongeza mshahara wake 3 times. Unakuta kwamba sasa Margaret Nyakang'o anapokea 300,000 per month na alikuwa anapaswa kupokea 100,000. Sasa hichi kitu ambacho Bi Margaret Nyakang'o aliweza kufichua kimeweza kusababisha viongozi kutoka Kenya Kwanza wanasema kwamba Mama Margaret Nyakang'o aweze kuondolewa kazini Mara moja. Sikiliza. Kericho Senator Aaron Cheruiyot has called for the resignation of Controller of Budget Bi Margaret Nyakang'o after he damning revelation where she alleged that the salaries of top state officials are over budgeted by over 1 billion. Unanielewa? Huyu ni control of budget. Unajua ingekuwa ni mtu mwingine hapa hivi kama mimi ningekuambia ungesema huu ni ukora. Lakini sasa mtu ambaye anasimamia bajeti, mtu ambaye anasimamia bajeti ha? Aliweza kusema kwamba kuna viongozi wa serikali, baadhi ya viongozi wa serikali wa juu juu, unakuta kwamba mishahara yao imeweza ku over budgetiwa. The salaries of top state officials are over budgeted by over 1 billion. Na watu wengi wanauliza ni kitu gani ambacho kiliweza kusababisha Bi Margaret Nyakang'o kuweza kutoa hii siri yote. Bi Margaret Nyakang'o aliweza kualikwa kwenye ile kamati ambayo inafahamika kama Bipartisan Talks, ama ukipenda kamati ya mazungumzo ya maridhiano. Wakaweza kumuuliza, je, sasa wewe kama control of budget utaweza ukatupea mawazo yepi ambayo wewe unaona yataweza kusababisha ili hii gharama ya maisha hapa nchini iweze kupunguzwa? Bi Margaret Nyakang'o akaweza kusema hivi, kitu cha kwanza, William Samoei Ruto aache tabia ya ku overtax wa Kenya. Kitu cha pili, akaweza kusema kwamba William Samoei Ruto anafaa kupunguza tabia ambayo serikali yake iko nayo kwamba wanalipa mishahara mara tatu tena zaidi kuelekea kwa baadhi ya viongozi ambao wanachapa kazi katika serikali ya Kenya Kwanza. Sasa kutokana na hili ambalo aliweza kusema, wamesema kwamba aende nyumbani, aende nyumbani. Speaking before the National Dialogue Committee NDC, Cheruiyot said the controller of budget revelation is an admission of failure since state officers are required to seek approval from her office before making huge withdrawals, including to facilitate the payment of salaries. We should have asked her to resign because if you are allowing withdrawals through what is being revealed to the committee as a budget corruption, then it means either you are incorporated or you are part of the parcel of those that are stealing from us, the senator posed. Kumbuka kwamba huyu ni nani? Anaitwa nani? Senator Aaron Cheruiyot. Na huyu mwenye ambaye wameanza kusema resign anaitwa nani? Margaret Nyakang'o. Kama sio Mkisii akuwe Mluya. Unanielewa? Kitu cha pili, tayari hapa hivi wameanza kutetea William Samoei Ruto. Unanielewa? Huyu Aaron Cheruiyot anasema kwa lugha ya Kiswahili hivi, huyu mama Margaret Nyakang'o anafaa kujiuzulu kulingana naye, kwa sababu anasema kwamba ameweza kufanya serikali ikaweza kujihusisha katika upande wa corruption, kwa sababu mbona aliweza kuaccept pesa fulani ziweze kutolewa kwa akaunti, yani kwa akaunti ya serikali ili zilipe mishahara. Wacha nikuulize hivi mtazamaji, mimi ni bosi wako, wewe ni manager, mimi ni CEO, si ndio? Wewe ni manager, mimi ni CEO. Mimi CEO niweze kuandika barua kuelekea kwa manager, niweze kukuambia kwamba badala ya kuweza kutoa 300,000 salary ambazo unalipa wafanyakazi, toa 900,000. Si huyo manager anasikiliza kenye CEO amemwambia? Ni the same as control of budget Bi Margaret Nyakang'o anasikiliza kenye nani anamwambia? Bwana William Samoei Ruto, kwa sababu yeye ndio kiongozi wa taifa la Kenya. Unanielewa? Alafu sasa hivi wameanza kumwekea lawama Bi Margaret Nyakang'o eti kwamba sasa yeye ndiye ameweza kufelisha serikali, wakisema kwamba kama yeye alikuwa anajua kwamba serikali inatoa pesa nyingi kushinda zile ambazo zimekuwa budgeted, angekataa. Kitu ambacho nimeweza kukueleza hapa, manager aweze akakataa kitu ambacho CEO mwenye kampuni, msimamizi wa kampuni atafanya nini? Atamwamurisha. Cha pili, hapa hivi tena umeweza kusikia Aaron Cheruiyot akisema kwamba It's either yeye ni mmoja wa wale watu ambao wanatoa pesa nyingi kwa serikali ili kuweza kujifurahisha. Si yeye anapewa orders, toa pesa fulani, pea lipa mishahara. Sasa yeye ameweza kufichua kwamba serikali they are now overtaxing Kenyans and they are now overpaying. Hicho kitu kimefanya anataka kufutwa kazi. The Kericho senator spoke when posing questions to Treasury CS Njuguna Ndung'u, who appeared before the committee to address the current state of the economy. Appearing before the National Dialogue Committee last week, Nyakang'o expressed the grave concerns with the scale of pre-planned corruption in government, revealing that her own salary had been budgeted 3 times what she actually receives. Unasikia mtazamaji wangu, control of budget bi huyu Nyakang'o aliweza kueleza kwamba mshahara wake yeye mwenyewe uliweza kuongezwa mara tatu na serikali, kumaanisha ni William Samoei Ruto aliweza kuongeza mshahara wake mara tatu. Ni nani ambaye anasimamia bajeti? Ni nani ambaye anasimamia pesa zote za Kenya? Si ni William Samoei Ruto? Yeye ndiye anasimamia kila kitu hapa nchini. Yeye ndiye anaamrisha kwamba pesa fulani ziende mahali fulani, pesa fulani hizi zenye unasikia eti "I have instructed the Ministry of Finance to put aside 10 billion." Sasa yeye ndiye ana instruct kwamba pesa fulani zilipwe control of budget. Kama mshahara wake ni 100,000, aweze kulipa 300,000 per month. Na huyu mama Margaret Nyakang'o akaweza kusema kwamba hii ni njia moja ya kumhonga ili asije akafichua vitu fulani ambavyo vinaendelea katika serikali yake. Unanielewa mtazamaji wangu, ama katika serikali ya William Samoei Ruto. Kitu hichi kimeweza kuwakasirisha Wakenya kabisa, watu kuweza kujiuliza, na ndio maana wanazidi kutuongezea tax hapa nchini, huku kuna baadhi ya watu ambao wanalipa mishahara mara tatu, 3 times, na ndio maana wanazidi kutuongezea tax hapa nchini. Wazo lako mtazamaji ni lipi? Bi Margaret Nyakang'o akaweza kufichua kwamba serikali ina overtax wa Kenya. Kuna optimum taxes ambazo serikali imewekewa, lakini sasa utawala wa Bwana Ruto umepitisha. Cha pili akaweza kueleza kwamba serikali it overpays. Unanielewa? Kipindi ambapo aliweza kufichua hayo, sasa hivi wameweza kusema kwamba anafaa kujiuzulu kutoka kwa kazi yake. Mimi mwenyewe kipindi ambapo nilikuwa nawaundia hizi kanda, kwa sababu kanda za Margaret Nyakang'o nimeweza kuunda kutoka chini tangia alipoanza kusema haya, mimi mwenyewe I saw it coming. I saw it coming. Viongozi wa Kenya Kwanza wakianza kumwambia kwamba either resign ama aweze kufutwa kazi. Wazo lako ni lipi mtazamaji wangu? Sema nasi. Je, haya maneno ambayo control of budget Bi Margaret Nyakang'o aliweza kuyasema ni ya ukweli kwa sababu yeye anasimamia bajeti? Wazo lako ni lipi? Je, serikali inafanya hivi na kipindi ambapo wameweza kufichuliwa sasa hivi wanataka Bi Margaret Nyakang'o aweze kufutwa kazi? Ingekuwa ni vizuri uweze kusema nasi na rejea mingi zaidi ni kupashe tena zaidi. Jina langu nafahamika kama Mr. Eagle 8.